Unaona, ukiangalia timu imefanya investment kubwa kwenye transfer market yao. I mean inabidi warudi darasani tena kwenye tactical football, warudi kwenye class, waangalie tactical football yao, waangalie philosophy ya football yao, waangalie style of play yao, waangalie culture of football yao, waangalie ile midfield control, attacking control, waangalie goalkeeper tactics. Goli 13 washa concede kwenye mechi sijui tatu au nne sasa hivi. It's a shame, unajua. Sasa ni timu kubwa, ni timu ambayo ina investment kubwa, ina market kubwa kwenye football, ina business kubwa kwenye football. Nafikiri ni kitu ambacho unabidi wajirekebishe sana, ni kwa sababu ni aibu, ni aibu kubwa, ni shame kubwa. Na ukiangalia mechi inayofuata, Simba ukiangalia ukimkaribisha Al Ahly hapa Dar es Salaam, lakini lazima uhakikishe kama tactical football yao inakuwa kubwa kwenye passing speed, midfield pressing, pressing wingers yao, tactical defending, tactical finishing, pressing movement na speed performance.
Sogeza mic.
Speed performance yao lazima improve. Passing speed yao, speed za pasi ambayo ni through pass, short passing style, penetrating pass, defensive passes lazima improve. Tactical finishing yao ya finishing skill, finishing speed, pressing movement yao, movement zile za press, na lazima wahakikishe pressing wingers zina press pia, kuhakikisha wanafanya vizuri. Lakini ukiangalia sasa hivi Simba, ukiangalia wamewafunga mbao kwa tabu, so unaona 10% ya tactical football, 10 na 5% ya philosophy ya football. It's a shame. Unaona, sasa inabidi Simba wa improve sana kama nilivyokuwa mambo ya passing speed, midfield passing, midfield pressing, pressing wingers, kwa sababu Al Ahly wako vizuri. Ukiangalia midfield passing, tactical attacking, intelligent midfield play, individual speed, attacking confident na intelligent passing game. Intelligent passing game ndio iliwaua kule Simba. So unaona intelligent passing game kwenye penalty box ambayo ni 1-2 box passing, box moves, shooting box, ndio hizo hapa intelligent passing game. Imepigwa pasi nzuri za combination passing ambayo ni passing and movement kwenye penalty box ya Simba. So hawa jamaa wako vizuri sana kwenye intelligent passing game, attacking confident, individual speed yao ni nzuri, wana speed sana individually, intelligent midfield play, tactical attack na midfield passing. Lakini kama nilivyokuambia, Simba lazima wahakikishe tactical football yao inakuja juu, kwa sababu wa As Vita kafungwa na Al Ahly, unaona, na As Vita kamfunga Simba 5-0 90 minutes. Al Ahly kamfunga As Vita. Al Ahly ni mkubwa kuliko As Vita, umeona? Sasa Al Ahly kamfunga Simba goli 5 for 40 minutes, ni kitu ambacho very serious matter. Simba waangalie kwenye tactical football, philosophy of football, style of play.